Wakristo kote ulimwenguni wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Hata hivyo, imebainika wengi wa Wakristo hawafahamu Pasaka ni nini katika Ukristo wao. Je, Pasaka ni nini? Elijah Edward Osera ni mtumishi wa Mungu na anafafanua kwa kina ni nini maana ya Pasaka.
Pasaka sio sherehe tu, kwa sababu ulimwenguni mzima wamefanya Pasaka imekuwa sherehe, imekuwa ni kula vizuri, kusherehekea, kunywa pombe, kufanya nini, haya na yale, lakini Pasaka ni zaidi ya sherehe. Pasaka ni hadithi, ni hadithi ya kiungu ambayo inazungumzia mpango wa Mungu wa kukomboa ulimwengu, ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu wa kwanza katika mfano wake, na alipokosea Mungu akainua mpango mwingine, akamleta Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuwa pia ni katika mwili wa nyama na damu, lakini na umbo la Mungu, lakini naye hakuanguka, hakushindwa. Na safari yake ya habari njema ikahubiriwa duniani, kuzaliwa kwake kukawa kwa kimiujiza, akahubiri neno la Mungu, akawaleta watu kwa Mungu, lakini mwishowe akajipeana yeye mwenyewe kama dhabihu kwa sababu ya msamaha wa wanadamu, kwa sababu roho itendayo dhambi itakufa. Na sisi ambao tulikuwa wanadamu tumetenda dhambi, tulikuwa tumeandikiwa mauti. Yesu akachukua mauti hayo kwa sababu yetu, akafa msalabani, akateswa, akafa msalabani. Alikuwa na uwezo wa kujiokoa, lakini hakujiokoa. Alikuwa na uwezo wa kumuita Mungu amuokoe, lakini kwa hiari yake akayalaza chini maisha yake kwa sababu yetu. Hiyo ndio habari ya Pasaka ya kweli.
Katika maandiko matakatifu, Pasaka imehesabiwa kuwa siku kuu takatifu kabisa katika madhehebu mengi ya Ukristo kwa sababu ufufuko huo ndio msingi wa imani ya Kikristo. Kasisi Osera anasema Pasaka ni mojawapo ya nguzo muhimu katika safari ya kumjua Mwenyezi Mungu.
Pasaka inahitajika kusherehekewa na ulimwengu mzima kwa sababu ni habari njema kwa ulimwengu mzima. Lakini ufunuo wa Pasaka haswa unahitaji kuwa kwa mtu yule ambaye amepokea wito wa Yesu Kristo, ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, yeyote amwaminie. Wale ambao wamemwamini, manake wanasema nimekubali ubebe dhambi zangu, ufe kwa sababu yangu, uondoe hukumu ya mauti kwa maisha yangu. Na sasa ndio tunasherehekea uzima, kwamba sisi ambao tulistahili kufa sasa tuko hai, tuliostahili kuhukumiwa sasa tumeachiliwa huru.
Osera ambaye ni kasisi mkuu wa kanisa la Global Revival Center jijini Nairobi ameelezea kama ilivyokuwa hapo awali na Wayahudi na kunakiliwa katika Biblia Takatifu. Sikukuu ya Pasaka ni wakati wa mtu binafsi kuwasiliana na nafsi yake kwa kusudi la kuzungumza na Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu katika stage ya kwanza tunapata mwana wa Mungu akijipeana katika mikono ya watu waovu ili kwamba akaweze kusulubishwa. Na unakumbuka akija kushikwa, tuseme kama leo sasa ndio Alhamisi, tuseme hii ndio ile siku, wakati ambapo anakuja kushikwa, wakasema tunayemtafuta ni nani? Akasema ni mimi ndiye. Kilichotendeka ni kwamba walianguka wote. Unaona, ni nguvu za Mungu. Maneno yani, inamaanisha kwamba angetaka asishikwe hangeshikwa, lakini akajipeana hiari kama mwana kondoo aendaye kichinjio, na akapita katika stage ya kujipeana ya kwanza, stage ya pili akajipeana katika stage ya mateso kwa wanadamu ambao ana nguvu zaidi kuwaliko, lakini akanyenyekea hukumu ya kifo ya mateso kwa mikono yao, na hatimaye stage ya tatu hukumu ya kifo, lakini kwa tumaini aliyokuwa amepatia wanafunzi wake, ambaye alitupatia sisi kama wanaotumwamini kwamba siku ya tatu atafufuka. Lakini labda kabla ulize swali lingine, pale katikati hizi stages tunaziona ziko physical, kwa sababu tunaona anajipeana, tunaona akiteswa, tunaona akiuawa msalabani, kisha pale katikati ya kufa na kufufuka Aliingia kuzimu. Alipoingia kuzimu, akachukua funguo za mauti na uzima, akamshinda shetani kule kuzimu, akamwangamiza, akavunja nguvu za giza na mauti, akafufuka akiwa mshindi na mtawala wa mbingu, dunia na hata jehanamu.
Licha ya kuwa Pasaka halina tarehe kamili ya kusherehekewa, siku hiyo kwa kawaida huadhimishwa kati ya mwezi Machi na Aprili ya kila mwaka. Siku hii pia yana mafunzo mengi kwa kizazi cha sasa kwa jinsi wanavyopaswa kumjua na kumwenzi Yesu Kristo kama anavyoeleza Mchungaji Elijah Osera.
Hata baada ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, ametutia moyo sisi wafuasi wake kwamba wewe na mimi Kevin, kila mmoja achukue msalaba wake na amfuate Yesu. Hali ya kumfuata Yesu, watazamaji wetu waelewe ya kwamba utakuwa na kusalitiwa alivyosalitiwa, utakuwa wakati mwingine na kuteswa alivyoteswa, na pia kuna hali ya kufa, yani katika kukufa katika hali ya kimwili. Utakufa kwa maneno ya watu, utakufa kwa tamaa za dunia na za mwili, na kufufuka na Yesu Kristo katika ubatizo na katika imani yetu. Kwa hivyo mambo aliyoyapitia Yesu hata sisi tunaweza kuyapitia kama wanadamu tunamfuata Yesu Kristo kama Bwana wetu. Lakini tuelewe ya kwamba kunayo mambo aliyofanya sisi hatuwezi kurudia. Kwa mfano, ametusamehe dhambi. Ametusamehe dhambi. Kwa hivyo hatuwezi kujisamehe, hatungeweza kuiondoa wenyewe. Ametusamehe dhambi, ametuondolea hukumu. Ni kama tu labda nitoe mfano wa hukumu ya kotini. Wewe umeshtakiwa kotini kama mnyang'anyi, kama mwizi, kama jambazi sugu, na umehukumiwa mauti. Vile ambavyo umehukumiwa mauti, pale judge haondoi hiyo hukumu ya mauti, lakini kuna mwingine anainua mkono anasema, judge, naomba mimi nife kwa sababu yake. Yule anayeinua mkono naye hana makosa, hana wa wala dondoo, lakini anasema mimi nitakufa kwa niaba yake. Na kwa sababu ya hiyo anajipeana, na koti inaamua ya kwamba sasa wewe umeachiliwa huru. Si unaona aliachilia Barabas, akaachiliwa huru, na Yesu ambaye alikuwa hana makosa ndiye akaenda kusulubiwa.
Kulingana na maandiko ya Biblia, iwapo Kristo asingefufuka, imani hiyo ingekuwa haina maana kwa kuwa asingeondolea dhambi za watu ulimwenguni.
Pasaka imefanywa dini sasa. Imefanywa mambo matatu. Ya kwanza, imefanywa kuwa jambo la sherehe ya kijumla ya kidini, wanaoelewa, wasioelewa, walio wa Kristo, wasio wa Kristo, wale wafanyikazi wanapewa ruhusa, wanaenda nyumbani. Tuweke hiyo kando. Imefanywa pia kuwa katika njia tofauti ya kidini. Kidini kwamba tabeba matawi vile ambavyo, na sio mbaya kwa sababu labda ni kuashiria vile ambavyo aliingia kwa ushindi Yerusalemu na vitenge wakamlazia chini akatembea juu yake. Lakini haitoshi hivyo. Unaweza beba matawi hayo na Yesu hayuko moyoni. Unaweza kulaza vitenge hivyo kwa huu mfano, lakini Yesu hayuko ndani ya moyo wako. Umuhimu ni Yesu Kristo kuwa ndani ya moyo wako. Na tatu, pia imefanywa tamaduni. Kama ukienda Marekani kunakuwa na ile michezo ya watoto wanafichiwa mayai, wanaanza kutafuta mahali iko na bunny sweets na nini. So Pasaka maana yake kabisa sio hiyo. Pasaka maana yake kabisa ni ndani ya neno la Mungu na kuelewa kila ambacho Mungu amekufanyia wewe binafsi kupitia kikufa na kufuka kwa Yesu Kristo msalabani.